Ndio wamezembea. Wamefungwa goli la kwanza, baada ya kurudi mchezoni wamepotea. Funga goli la pili, kocha naye kachangia. Mpaka mashabiki wanalalamika, ndio kocha ananyanyua mchezaji kwa kutumia mashabiki kelele zao. Yule ni uzembe pia wa benchi la ufundi.
Usilalamike sana.
Usajili mliofanya umereflect kilichotokea,
Simba ni ya kwetu.
Uchezaji ni mzuri, usajili ni mzuri. Usajili ni mzuri. Makocha ndio wanatakiwa watumie mbinu nyingine kwa sababu wachezaji walioondoka ni wawili. Timu iko vile vile. Huwezi kupoteza mchezo kwa wachezaji wale.
lakini inaonekana kuwakosa Chama Miquissone.
Sawa, ni pengo, lakini kwa advantage ya goli tatu, la la kwanza, la pili, la tatu ni uzembe. Sababu unaweza hata ukapanga wachezaji wako defense, wachezaji walichoka. Kwa hiyo kama mchezaji kachoka, sio lazima acheze amalize mchezo. Boko alichoka, Morrison alichoka, wachezaji bado wamekaa. Baada ya kufanya sababu yenye akili, anamuingiza mchezaji ambao kwenye nafasi ambayo sio sahihi, Erasto Nyoni atafanya nini?
Simba ni ya kwetu. Simba ni ya kwetu. Hatuvunjiki moyo. This is Simba.
Bana, piga story kidogo mwanangu.
Bwana, pole sana, lakini kuondolewa kwenu katika ligi ya mabingwa unazungumziaje kwa upande wako?
Kwa sisi inabidi tujifunze kutokana na makosa. Hata kocha, mechi ya leo sisi ni mechi ya umuhimu. Wametokea kule, wanatokea mtoto banda, wakati kuna kina Danka Nyoni wako nje. Weka watu wa kazi. Sisi Simba, sisi ndo tunapata aibu huko mitaani. Sisi ndo tunaumia mashabiki. Wachezaji wakitoka hapo wanaingia kwenye magari wanaenda kambini. Sisi ndo tunakamta. Uongozi inabidi uangalie. Sawa, lakini Simba ya kwetu.
Kwa maana hiyo
Usilalamike sana.
Banda hakutakiwa kucheza.
Kucheza kacheza, lakini tumekosa magoli mengi kwa sababu hatukuheshimu game. Tungeheshimu game tutakuwa tumekosa nafasi nyingi. Sisi tuna historia kwamba kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Leo hii Simba sio kufungwa goli tatu. Hii Simba sio kufungwa goli tatu. Tunafungwa watu wanaangalia magoli yanaingia wazi mawili. Sisi ndo tunaumia mtaani, sisi ndo wenye Simba yetu.
Kubanduka banduka kwa
Wanatumia bwana uongozi wa
Mambo vipi?
Fresh baba.
Bwana pole.
Salama sana.
Katika uzo wa Manchester.
Sawa ndo.
Unazungumziaje lakini kuondolewa?
Mpira ni mchezo wa matokeo ya kikatili, tabidi tukubali, lakini lazima uumie. Mimi Simba hii sijawahi kuiona toka nazaliwa. Tutafungwa 6 huko 12 huko, lakini sio taifa. Yaani akistahili goli tatu sisi kwetu nyingi sana humu taifa.
Labda pengine uende mliwadharau wapinzani wenu.
Ndio hicho, wachezaji walikuwa washamaliza mpira, wanaona washamaliza mpira huko hivyo. Mpira ukiingia cheza na discipline zote. Bayani akikukuta timu yoyote huko mbele wanakuonesha, hata akutane na nani anakupiga nyingi kwenda kwao nyingi, ndo mpira ulivyo, lazima ucheze na discipline. Unapewa hela watu uitumie fika.
Lakini na karata nyingine ya kombe la shirikisho.
Shirikisho pagumu sana huku ndo pepesi. Al Ahly kaekeza bilioni 90 lakini hapa kashindwa. Tumeenda kutolewa na wale watu hata hajulikani walipotoka wapi.
Wakati mchezo unamalizika ulionekana umelala, umeanguka, labda nini kilitokea?
Nguvu zimeisha, glucose imeisha, siamini kama naota hadi sasa hivi.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi siamini kama naota. Goli tatu nyingi sana humu taifa.
Ndio, nadhani labda sababu gani iliyopelekea
Mimi mtaani hapa sirudi mpaka saa 6 ndo nirudi nikalale, lakini kwa sasa hivi nikirudi wallahi hayo matusi nitaochezea, Mungu ndo anajua. Saa 6 kidogo, kesho tukutane sehemu nyingine. Kwenye ligi hakuna tatizo, mpira kujifunza, mpira ni mchezo wa makati, tutajifunza tu. Na matumaini kwa sababu washafanya makosa watajirekebisha.